Ndo amekuwa former senator pale Nakuru, na Paul Njoroge ukiona ameongoza Wanakuru kwa uzuri. Kwa hivyo mi nasema hivi, hatusemi bora kiongozi, tunasema kiongozi bora, na kiongozi bora ni Paul Njoroge. Na mimi nasema watu tumuunge Paul Njoroge, yeye ndo anakuja kukuwa rais 2027, na yeye ndo ako na maono, yeye ako na uongozi ndani yake, yeye yuko anajua mahali anapeleka Wakenya. Kwa hivyo mi naambia watu wa mlima, Gachagua yake ilishaisha. Sasa saa hii tumeshazaa mwingine anaitwa nani? Paul Njoroge. Paul Njoroge is the only leader. Paul Njoroge yeye hata akisimama unamuona ako na uongozi. Kwa hivyo mimi nakwambia Gachagua, your time is over. Saa hii sasa ni Paul Njoroge, na mimi nasema watu wa mlima, mlima bado haijaguswa, maana bado Paul Njoroge yuko hapo na anaenda kuleta watu wa mlima pamoja, wa Kenya pamoja. Paul Njoroge si mkabila, yeye si mbaguzi. Paul Njoroge yeye ako na maono, ako na mipango kuimarisha mashule wanafunzi wanaenda kusoma vizuri, kina mama wanaenda kupata tiba bora, vijana wanaenda kupata kazi, barabara zinaenda kulainishwa, miradi ilianzishwa na serikali ikakuwa ni tutapanga tutapangua. Paul Njoroge anaenda kuimalizia. Kwa hivyo mimi nasema Paul Njoroge, eh? Paul Njoroge, ah. Mimi ni heart.
Huyo ametumwa na Mungu.